Tunaungana sasa na Haji Sunday Manara, mkuu wa habari na mawasiliano wa zamani wa Simba, na kikubwa ambacho nimekuambia tunataka kujua anamzungumziaje Miquissone katika kipindi chake chote akiwa katika klabu ya Simba. Tunataka tujue ndani na nje ya uwanja. Manara.
Yeah. Kwangu mimi Luis alikuwa best player tuliyempata katika miaka 3 kwenye ligi yetu au 5 nyuma kwenye ligi yetu ya Tanzania, hususan katika eneo lake alilokuwa akicheza. Unajua Luis ni kiasili unaweza kusema kama ni wingi, lakini hachezi ile wingi ya kiasilia ya kukimbia pembeni ya uwanja na kupiga cross. Alikuwa anaweza kucheza kama wingi kwa maana ya kupangwa, lakini majukumu yake yalikuwa anamfanya mara nyingi awe katikati, awe mbele, wakati mwingine anakuja mpaka nyuma kusaidia ulinzi. Ni mchezaji wa kisasa, yani anacheza kisasa, ile football ya kisasa. Kwangu alikuwa mchezaji bora sana Luis, na unaona aina ya magoli aliyokuwa akiyafunga ni magoli mazuri, alikuwa anaweza kucurve sana mpira, hodari kwa set pieces, kwenye corners. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana, alafu anajituma. Unajua ukiacha skills na ile footwork yake, alikuwa ni mpambanaji uwanjani, ni mpambanaji, sio muoga, pamoja na umbile lake kuwa dogo. Kusema kweli, Luis alikuwa mchezaji mzuri sana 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 kumuona katika miaka karibuni katika ligi yetu, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo usajili wake ulivyokuja Simba, ilikuwa ni kama story hivi fulani inayofurahisha kuisikiliza. Nakumbuka ilikuwa baada ya mechi ile waliotutoa UD Songo, kwanza kule kule kwao, baada ya kazi kubwa walioifanya kule kwenye mechi ya awali ambayo tulitoka sare ya bila bila. Kusema kweli, mazungumzo yake yalianzia pale, lakini baada ya mechi ya hapa ya marudiano ambapo tulitolewa, Luis tayari alikuwa katika midomo ya uongozi wa Simba, na bado kulikuwa na dau lake lilikuwa kubwa kusema kweli. Nakumbuka dau lake lilikuwa kubwa ukizingatia na salary yake na nini. Nakumbuka ilikuwa Disemba mwaka 2019 kuingia 20, kulikuwa na vita kubwa, aje asije, je, dau lake linatosha? Mbona dau kubwa sana? Nakumbuka kuna wakati nilikuta kama hivi niko Dubai Disemba ile likizo, kukawa na ubishani mkubwa sana.
Naam.
Nakumbuka siku moja nilimpigia mwenyekiti nikamwambia, shehe, huyu kwa umri wake na kama tuna malengo ya kucheza kufanikiwa kwenye Champions League, huyu ndio mchezaji bora anayetufaa, kwa sababu huyu ninavyomuona tutauza. Nakumbuka maneno vizuri sana, nakumbuka kana mbinde mbinde kidogo, lakini juhudi zilifanywa na kamati ya usajili pamoja na aliyekuwa CEO wetu Senzo ambaye alikimbizana nao kule kuanzia Maputo mpaka South Africa.
Naam.
Hatimaye tukampata, na kweli baada ya kucheza season moja na nusu, hatimaye leo klabu yake imefaidika kupata dau kubwa ambalo kusema kweli limelipa. Niwapongeze wote waliofanikisha Luis kucheza Simba, lakini nimpongeze sana yeye mwenyewe, ameonyesha utofauti, na hii ni fundisho kwa wachezaji wetu wa Kitanzania. Sio kwamba hakuna talent kama za Luis. Ukiangalia wapo wengi, kina Luis wengi Tanzania wapo, lakini je, wanajitambua? Je, wanajua thamani ya miguu yao? Je, wanao malengo? Maanake hivyo vitu lazima viwe vitatu viende pamoja. Wanajua thamani yao, wanayo malengo eh? Ukiwa kama unaweza ukawa na talent kubwa, lakini kama huna malengo haiwezekani. Mimi nakumbuka mwaka jana niliwaambia Watanzania, nilikuwa Holland, kuna klabu inaitwa Roda JC. Roda JC iko Premier League ya Holland, Netherlands.
Naam.
Nilikutana na mtu ambaye yeye ndo agent wao mkubwa kwa wachezaji wanaotoka continent ya Africa na South America.
Naam.
Akawa amemuona na walimshawishi wa Tanzania Wanaopenda mpira wa Tanzania na wanaopenda Simba pale Holland wamshawishi amwangalie Luis Miquissone. Akanifuata hotelini Amsterdam, akaniambia, akataka kujua mengi kuhusu mchezaji. Nakumbuka pia nilimwambia mwenyekiti, jamaa, kuna ofa inatoka, wanataka kumchukua wale Roda JC, na wakati ule alifika karibu euro 500,000. Mwenyekiti akasema hapana, ndogo hizo.
Naam.
Lakini leo kweli kwa baada ya muda kauzwa hela nyingi kidogo. Kwa hiyo ni faida kwa club, faida kwa club, lakini faida kwake binafsi, faida kwa nchi yake. Kitu cha kushangaza ni kwamba katika season hii ambayo inatarajia kuanza karibuni tushauza wachezaji waliocheza ligi ya Tanzania nadhani 4 5, lakini sijamuona Mswahili mwenzangu Tanzania.
Sports Court.